Semezana, unaitwa nani mzee?
Mi kwa majina yangu naitwa Eddie.
Edi.
Yeah. Hizi vitu zinafaa kuwekwa post.
Changamoto
Tunapata tuko na tenda fulani, enda fulani ujaze. Wewe kama utaqualify, wewe uende hiyo kazi.
Aha.
Tunataka tuone amevuta huyu, ameweka huyu. Na tuwekee mtu mwenye hana kasfa yote kwa serikali wao.
Aha.
Sasa sisi tukamwambia, tukawaambia aje, sisi tunataka wao wakiwa Marekani wajue sisi tunaumia.
Aha.
Na kitu tunafanya nini? Tutaenda tufunge hiyo JKIA.
Aha.
Tukifunga wazungu hata waingia huko. Lakini unajua yeye ni mwongo. Unaweza sema amewavuta. Bado anawapatia kazi zingine. Mafuta yakawa juu, hiyo bei yanatuumiza zaidi.
Kwa hiyo ndio sababu umeunga vita hivi ambavyo vinaendezwa na Gen Z.
Naiunga kabisa, naiunga kabisa, niko na makasiriko kabisa.
Aha. Ya majamaa. Eh? So, ndio upambanaji huo mzee. Eh? Imebidi rais asalimu amri, amenyoa majamaa kwa maana mawaziri wakiwemo na Attorney General. Unajua uzito ambao unatokana na tukio hilo. Unaweza kuona watu sasa wamejikusanya maeneo kadha wa kadha wakijadili kiasi cha haja, manake ni changamoto ambayo amepata kwenye serikali lake. Majenzi, vijana wadogo ambao walijitokeza kwa wingi barabarani, mitaani, mashinani na hata mijini kwa ajili ya kutaka mabadiliko katika taifa hili kwa namna jinsi shughuli inavyoendeshwa. Na leo basi amewatimua wote, amewatupia virago, ambia kwendeni, manake mniangusha ndani ya miaka 2. Vijana wanajitokeza wanasema sijafanya chochote. Kwa hiyo ameitikia sauti ya vijana, lakini kubwa zaidi mzee, nina mpambanaji hapa najua. Inakuwaje mtu yangu?
Niko fiti?
Hizi taarifa unazichukuaje mazee? President ameamua mzee.
Bana sasa, lakini tumeumia mbaya sana.
Aha.
So asipobadilisha maisha inaendelea kuwa ngumu.
Ya, na unaona kufuta waziri wote. Unajua zamani tulikuwa tumezoea ni mmoja anafutafuta wawili watatu, lakini huyu ameamua kufagia, eh?
Lakini unajua yeye ni Lakini unajua yeye ni mwongo.
Inamaanisha nini?
Unaweza sema amewavuta. Bado anawapatia kazi zingine zingine huko. Hiyo ni kutuonyesha tu na kutudanganya.
Aha.
Tunataka tuone amevuta huyu, ameweka huyu. Na atuwekee mtu mwenye hana kasfa yote kwa serikali.
Aha. Ni jambo la msingi sana maanake unapozungumzia kuhusiana na ye mwenyewe kufuta na amewacha wasaidizi wao kwa maana wale wa PS ambao pia nadhani dhambi inapaswa iwe ni wote kwa pamoja.
True.
Maanake amekata mti na ameacha mizizi pia.
Kweli. Ameacha mizizi kweli. Na bado itaendelea kumea.
Ehe.
Ndio maana nakwambia atoe wote, alete wengine. Na tunataka majenzini. Si ati mama ati kutuletea wenye wamekuwa kwa serikali. Hao watu waondolewe.
Alafu amekula sana. Kubwa zaidi pia tunaangalia Attorney General mzee.
Hiyo nayo imekuwa, hiyo nayo ametustua saa zaidi. Hiyo nayo amejaribu.
Manake kumekwepo na mvutano kiasi, ukiangalia anaitwa Muturi Justin, kuna wakati hata kijana yake amekuwa abducted.
Yeah.
Alitekwa na maaskari.
Yeah.
Na gazeti la leo kwa maana Standard iliandika neno kwamba sio yeye amekuwa akimshauri rais vibaya, kuna watu ambao wamekuwa wakimshauri rais, gazeti la Standard. Na sasa hili ni kana kwamba huenda ataanza upya ama anajipanga upya kuwania uchaguzi mwaka 2027, of which si mbali.
Sio mbali, lakini yeye ameanza kutengeneza tengeneza, ndio ameona mambo yamekuwa mabaya.
Aha.
So sasa nataka kutuonyesha yeye ni advisors walikuwa mbaya, si yeye walikuwa mbaya.
Aha. Niende huko Nabuto.
Yeah.
Ya mimi nakupoteza.
Tunaenda tu.
Oh, kuna ile ile ya pale hivyo.
Yeah.
Ilikuwa napotea bwana. Unajua nimezoea kwenda the other side mzee.
Oh, lakini hiyo bado, lakini sasa yeah.
Ina jam kiasi ile ina jam. Ah, bwana wewe ni kusemezana. Unaitwa nani mzee?
Mimi kwa majina yangu naitwa Eddie.
Eddie.
Yeah.
Changamoto ambazo unapata katika kazi hii ya Uber.
Yeah.
Wewe ni Uber driver. Labda changamoto ambazo unapata hususan kutokana na serikali kuwepo mamlakani.
Yeah. Tatizo ya kwanza ni mambo na mafuta.
Aha.
Mafuta yakawa juu, hiyo bei yanatuumiza zaidi.
Aha.
Because ile malipo yenye tunalipwa hapa unapata ni mafuta una fuel.
Kitu ingine ni commission.
Aha.
Commission wanachukua mingi sana. Kama ukipata umeenda trip ya 1000. 1000 wanachukua 25%. That is 250. 250 unabaki na 750. 750, ndio ukuwe umepata hiyo 1000. Unaenda distance ya more than 32 kilometers. More than 32 kilometers. Hii gari yangu with 1 liter inaenda 15 kilometers. That means ndio nipate hiyo 1000 na kwa nimetumia lita 2.5. Lita 2.5 hiyo ni kama 500. 500 na nilipata 750. Nitapata pesa ya kulipia watu school fees lini? Ya kukula lini?
Na ndio Aha.
Eh? So unajipata ati hapa ni pesa nalipa commission na mafuta. Hakuna kitu nafanya jamani.
Na bado hujatengeneza gari ujue.
Na bado sijatengeneza gari, ni ya mwenyewe, gari na mwenyewe.
Na insurance.
Gari na mwenyewe anadai kulipwa kila siku. So unapata nimeumia sana, lakini sina jambo la kufanya. Angalau nifanye tu hii nipate riziki ya watoto wangu.
Kwa hiyo ndio sababu umeunga vita hivi ambavyo vinaendezwa na Gen Z.
Naiunga kabisa, naiunga kabisa, niko na makasiriko kabisa.
Ehe.
Because mimi mwenyewe naumia.
Aha.
Juu huu mtoto wangu nitamlea aje? Nitamlea na ile mashida tu nililelewa nayo na wazazi wangu.
Aha.
Nilikuwa nadhani hii serikali ya William itakuja kutubadilishia maisha because alituambia anatutoa chini anatupeleka juu.
Aha.
So sijakataa mi kwangu kutumia bidii na kujituma, lakini napata nimenyanyaswa kila mahali, kila mahali. Hebu niambie kama hivyo ulikuwa unasikia hiyo finance bill ingepita, mtoto wangu angewahi kukula mkate jamani?
Na ile ilikuwa ni sumu. Nani alimshauri nini atengeze kitu kibovu kama kile?
Ile yeye mwenyewe sina, unaona hiyo mambo ya leo anasema advisors wake ndio wamekuwa wabaya. So sisi tunaamini aje?
Lakini hata kama ni advisors, ye mwenyewe hawezi fikiria kakaa kaona, manake watangulizi wake kama Moi, Kibaki, wakina Uhuru walikuwepo, walikuwa wazingine wanakataa tu wenyewe.
Hiyo ndio naulizaga, hiyo ndio naulizaga aje wakina Uhuru ni wanakataa tu, wanakataa because ako na authority. Hata ile siku yenye tulianza na maandamano ya kwanza, yeye alikuwa na authority ya kusema mimi nataka hivi na hivi na hivi, lakini yeye mwenyewe alileta kichwa ngumu.
Ni mjeuri.
Ni mjeuri kuongea ukweli. Mimi sisemi ati ni mbaya uongozi wake, lakini wacha nikuulize aje, vitu zingine ukiwa kiongozi, hata wewe ungeingia kwa hii gari yangu nikwambie, mimi huko sitaki kwenda, au ungenilazimisha.
Yeah.
Sasa ungeangalia uone, vijana wamesema wanataka hivi na hivi, na ni ukweli, na nchi ni yangu, uko na amri vile umevuta leo Attorney General, ungesimamisha hiyo kitu.
Na ni nchi ni yao, sio yako. Na sio la yeye ndiye ameteua. Unajua umezungumza jambo la msara sana. Ruto ndiye ameteua mawaziri.
True.
Wananchi wanaoandamana ndio walimpa kazi.
Kazi
Kwa hiyo wao pia vile vile wananchi wana uwezo wa kumfuta kazi.
kweli tuko nayo, na hiyo ndio tunaelekea hapo, ndio tunaelekea hiyo, hivyo hivyo ndio tumeshikilia kweli, hivyo hivyo ndio tumeshikilia, hivyo ndio tumeshikilia, because yeye mwenyewe ameshindwa na kazi, sisi wenyewe ndio tutamfunza.
Ehe. Ah, bado mmeshika hivyo hivyo.
Tulimpea amri ya kufanya kila kitu, lakini sasa jameni, ameshindwa. Si tumuonye miaka 2 amefanya nini?
Miaka miwili hiyo sasa.
Si tumuonyeshe tufanye kazi tu.
Tupo katika maeneo Umoja sasa.
Yeah.
Hii ni Umoja, tunaingia Umoja. Najua pembeni pembeni watu wanajadili haya yote ambayo ametokea leo. Angalia wachuuzi hapa wanatumia maisha magumu sana ili kupata riziki. Sio rahisi. Angalia huyu pia machinga anauza vifagio, nimeona ndizi pale. Hao wote ni wafanyabiashara bana. Na sasa pesa ikikosekana maisha hayapo. Na wengi hawa ni vijana, wazazi wanawategemea mzee. Kwa hiyo sio rahisi. Rais lazima ajue kwamba hata kama kuna mkono fulani kule nje ya nchi ambayo inamsukuma awe makini, manake nasikia kuna Marekani, kuna IMF, eh? Lazima pia angalie uzito ambao unatupata sisi wananchi wa kawaida. Na hata mpaka watoto wa kike wametoka barabarani wakipiga kelele mzee. Kwa hiyo inakuwaje sasa kwa wale ambao wamefutwa? Huenda pengine atarusha sehemu zingine zingine.
Lazima atawarusha sehemu zingine.
Kuna ulazima gani? Manake wameshindwa na kazi si? Na kuna wengine ambao hawana kazi wanaweza fanya kazi bora zaidi yao.
Hawa watu hata kama ataweka pale, kuna tenda za serikali, we unajua zinapeangwa nani? Kama hii barabara we ulijua ilipewa nani?
Aha.
Hizi vitu zinafaa kuwekwa post. Tunapata kuko na tenda fulani, enda fulani ujaze. Wewe kama utaqualify wewe uende hiyo kazi. Lakini sasa hii makazi hatujuangi inapeangwa nani?
Inapeangwa nani? Hii ni kazi ya serikali, public.
Public.
So inafaa kuprintiwa kila mahali, kukuwa na advert ati kuna kazi fulani fulani zinatakikana, sisi wote tuone kama uko na hiyo.
Ah.
Lakini sasa kusema sasa wewe umeteua hapa, wewe umefanya hapa, mwingine hapa, tutasaidika aje jameni?
Noma sana hiyo bwana. Kazi ipo bwana, mambo mazito. Mambo mazito sana.
Sasa kama sisi wana online drivers, sisi tumeamua kwanza, sasa sisi tunataka kufuruga hawa watu wanaitwa hizi online apps like Uber, Bolt and Farasi.
Yes. Oh yes. Ehe. Kwa sababu wanakula bila jasho.
Wanakula, wanakula, wanakula. Sasa sisi wasipotusikia, sisi tumeamua hata sisi
Na by the way, malalamishi yenu mnarushia nani? Manake najua hizi apps ziko Marekani, sijui Ulaya kule, na bora trip inapokatika hivi wao wanapata yao direct, na nyinyi hapa mnabaki na mzigo mzito.
Tuliwasiliana na mmoja wao kumuuliza, tukamuuliza aje, hii kitu tunataka mtufanyie ni kitu rahisi sana, mbona nyinyi hamwezi tufanyia?
Aha.
Wakatuambia wale wamewaajiri wako Marekani, najua wako Marekani, wao ni representative wao. Sasa sisi tukawaambia aje, sisi tunataka wao wakiwa Marekani wajue sisi tunaumia, na kitu tunafanya nini, tutaenda tufunge hiyo JKIA.
Aha. Aha.
Tukifunga wazungu hata waingia huko. Sasa nao wazungu watapeleka malalamishi huko, waseme mbona huko kumefungwa juu ya hizi na hizi. Malalamishi yetu itafika,
Coaches.
malalamishi yetu itafika huko.
Huyo namsalamia ni mchezaji wa zamani wa Gor Mahia Ulinzi Stars, na pia kocha msaidizi TM Gor Mahia. Unamkumbuka Tilian Oguta, mmoja wapo wachezaji matata sana za mazao, na hata unakumbuka Harambee Stars ikipiga dhidi ya Super Eagles ya Nigeria 1997 katika uwanja wa Kasarani. Yeye ndiye alipiga kona, marehemu Francis Simiyu akapiga kwa kichwa tukafunga, lakini baadaye Nigeria ikasawazisha kupitia mchezaji Emmanuel Akpoborie. Unakumbuka kina Mokacho, kina Okocho, kina Ucho Kichuku kipindiko. Ndio msalamia sehemu za Umoja hapa. Tuendelee mapambano bwana mti yangu. Kwa hiyo vita mnaelekeza dhidi ya the owners wa app ya Uber na Bolt.
Ya na Bolt ya na ingine imekuja inaitwa Farasi.
Nimeona Farasi ni ya wapi? Ni Mkenya?
Farasi imekuja juu Kenya, ni ya Wasomali
Oh, ni Wasomali.
ya
Lakini utapata wanaishi Marekani.
hapa. Hakuna app ya huku, app ya huku ni kidogo sana. Yenye tunatumianga sana lakini sina ujumbe zaidi ni Little Cup, tunaipenda sana, na kuna ingine imekuja inaitwa Yego.
Oh, Little Cab, yeah.
Those are good apps wanatuconsider, lakini sasa unapata app Bolt is from Nigeria if I'm not wrong, na Uber imetoka Netherlands.
Oh, Diego. Ah. Okay.
So hao watu wamekuja huku wana invest na sisi, unapata wanachukua percentage ya juu sana. Wacha kusema hata hao watu wakachukua 5%, angalau tutakuwa poa.
Na sasa hii pia inatakana serikali iingilie. That's why tuna wizara mbalimbali ambayo inashughulikia transport, ICT.
Inafaa ingilie. Yeah.
These things bas Ruto pia inatakana imfikie na ajue jinsi ya kututetea bana.
Na sasa kama yeye mwenyewe anashindwa kutetea nchi, ataweza kutetea tu wana online? Hiyo ndio swali yangu. Je, nchi ina mshida. Sasa sisi atawezana na sisi kweli?
We ndio kilio cha haki.
Hmm?
Na hii app pia ni mpaka kwenye pikipiki za bodaboda, eh?
Ziko siku hizi hata imeingia kwa maji ya clean water.
Wow.
Yeah. Uber imeingia mpaka kwa maji. Yeah.
Muhimu sana bana, mtazamo wa mpambanaji kuhusiana na baraza la mawaziri yake Mheshimiwa Rais ameamua kutimua mawaziri akiwemo mwanasheria mkuu Attorney General kwa maana yake Bwana Justin Muturi na baadhi ya wahusika wengine. Wamebaki tu na watu wawili kwenye serikali yake, mmoja ambaye katiba haimtambui lakini yuko pale kihewahewa kwa maana Musalia Mudavadi, cabinet secretary na angekuwa na uwezo angemfuta hata Gachagua, lakini kwa vile katiba imewafunganisha pamoja kama pacha.
But,
Angekuwa na uwezo kama Moi, Naona walikuwa wanaenda kwa sababu najua saizi hawana mahusiano mazuri, lakini Gachagua unajua uzuri amekuja akaweka mambo waziwazi, uozo serikalini, akijua Ruto hawezi kumfuta vile Ruto angeweza kufutwa na Uhuru wakati uliopita.
Kweli kwa kweli. Na Uhuru.
Unaona sasa. Sasa ya Mudavadi ndio tunashindwa, inakuwaje mzee?
Hiyo labda wao wenyewe watuambia because
Ama youth watawaambia watoke.
hata hii mambo ya kusema tumegojea hii finance bill. Mtu kama Mudavadi alisema.
Nchi ya Israel namkumbuka yeye.
Sasa mimi hata hii sijui mambo ya kuvuta Attorney General, sijaisikia hiyo maneno. So labda wewe najua mambo ya law watatueleza zaidi.
Kwa yeye ndiye ana point, kwa vile yeye ana point, ana mamlaka kwa point.
Yeah. Yeah.
Mtu ambaye hawezi appoint peke yake kwa watu wote ni mpeleke pale kwenye lile jengo pale. Ni Rigathi Gachagua peke yake.
Okay.
Kwa sababu katiba ni kama hiyo hapo maji. Katiba imewafunganisha pamoja. Unapokwenda uchaguzini unatangaza msaidizi wako, alafu mnachaguliwa kwa pamoja.
Yeah, true.
Wale wengine utawateua tu. Jamaa alijaribu kuleta jeshi barabarani, wananchi wakaruka kwenye magari ya jeshi wakawa kitu kimoja, akaogopa wakarudisha.
Kitu kimoja. Yeah.
Senegal, Mali, Burkina Faso, wote tumeshuhudia wanajeshi na wananchi ni kitu kimoja.
True.
Nafika hapa bwana, ndio nishuke niingie hapa kwa hali ya upambanaji. Shukrani za dhati mzee.
Yeah.
Hii ni Bonga Tube. Ukiingia Bonga Tube utapata mambo yote kwenye YouTube. Una hapo unaweza subscribe.
Okay. Yeah.
Muhimu sana bwana.
Nimeshukuru.
Asante sana. Bila shaka ni Bonga Tube. Nipo na mwenzangu hapo. Sema unaitwa nani mzee?
Kwa majina yangu naitwa Edward ama Edu. Mtaani huko Kikuyu Road.
Okay.
Ya, mimi nafanyanga hii kazi ya online na nashukuru ndio Mwenyezi Mungu amenipa.
Yes.
Naweza kutafuta riziki yangu na naweza kulisha familia yangu.
Muhimu sana bana.
Okay.
Asante sana. Sasa ni tozo, unajua ushuru kila mahali bana. Shukrani za dhati. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa.